Na ukiangalia kitu kikubwa na cha muhimu zaidi katika sisi binadamu, muda wote tunatakiwa tuhimizane kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuntum khairu umma, ninyi ni umma bora, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba ninyi ni umma bora, mnaamrishana mema na mnakatazana maovu. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu amechagua umma huu wa Muhammadin kuwa ndiye umma bora dhidi ya nyumati zilizotangulia. Kulikuwepo nyumati kabla yetu ambao walikuwa wanafanya maovu na wanaaibizana katika kufanya maovu. Mwenyezi Mungu aliwaletea manabii. Wale manabii walikuja kuwapa habari nzuri, kuwasomea vitabu vya Mwenyezi Mungu na kuwakataza yale wanaoyafanyiza, lakini walikuwa hawatii sheria zile ambazo walikuwa wanapewa kwa manabii wale. Al-amthila, ukiangalia qaumi Lut. Qaumi Lut ni watu wa Lutu. Luti ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma katika mji wa Sodom au Sodoma. Nchi hiyo iligawanyika sehemu mbili, ilikuwa inaitwa Sodom na Gomora. Kama vile sasa hivi Zanzibari, ukiangalia Zanzibari kuna miji miwili mikubwa tu ndio inashika Zanzibari, Pemba na Unguja, lakini kwa ujumla inaitwa Zanzibari. Na hiyo Sodoma na Gomora ni sehemu ambako Nabii Luti alienda. Mwenyezi Mungu alimuagiza aende pale ili kwenda kuwalingania watu waache tabia chafu za kufanyaje, za kuingiliana wanamme kwa wanaume. Na hata sasa wapo binadamu ambao wanachupa mipaka, wanaingia hata katika sehemu ya kufunga ndoa wanaume kwa wanaume kwa sababu ya kumtii shaitani na kufuata maamrisho ya shaitani. Lakini ukiangalia Mwenyezi Mungu anaharamisha jambo hili, na wale wote wanaofanya jambo hili la kuingiliana wanaume kwa wanaume wafahamu ya kwamba wale watu siku ya Kiyama watakuwa ni watu wa motoni na hawawezi wakapata nusura yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni madhalim, na muda wote madhalim wapo katika hasara. Na ni jambo ambalo binadamu wa umma huu wa Muhammadun tunakatazana yale. Ukimuona mwanamme yeyote anafanya tabia ya ushoga, liwati, kuingiliwa na mwanamme mwenzie au kumuingilia mwanamme yeyote, huyu mtu ni khabith na ni khanithi, na siku ya Kiyama huyu mtu atakwenda katika moto wa Jahannam bila kupita katika hisabu ya Mwenyezi Mungu. Wa alaikum salam. Ama sisi ambao ni khairu umma, sisi ambao ni umma bora, kwa misingi ya kwamba tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Moja katika kukatazana mabaya, tukiwa wanaume na wanawake, lazima tujitahidi kufuata maamrisho ya Allah, lazima tujitahidi kumtii Mwenyezi Mungu mahala popote, hata ukiwa gizani, ukiwa ndani ya shimo, ukiwa umesafiri, lazima umtii Mwenyezi Mungu sehemu popote unapojikuta kwa muda huo, na ujitenge na vitu haramu. Jitenge.